Tukio limetokea maeneo ya Tabata na tukio hilo kiukweli ni tukio la kusikitisha, lakini naomba niseme na wazazi ambao mnasikiliza kwa sasa kwamba sasa hivi hali ni mbaya sana, hali ni mbaya, hali ni mbaya, na kwa watoto wetu hali ni mbaya kwelikweli, kwa sababu kuna watu wanawabaka watoto wa kiume kwa makusudi, wanakuwa wanawaingilia kinyume na maumbile, tunasema wanawalawiti watoto wa kiume. Sasa hili tukio limetokea Tabata ambapo mama huyu alikuja kugundua kwamba mwanae anafanyiwa vitendo vya ukatili na kijana wa nyumba ya jirani, ambaye kijana huyu amekuwa ni watu ambao wakiheshimiana, wakionana wanasalimiana vizuri tu na maisha yanakuwa yanakwenda, lakini kumbe kijana huyo amekuwa akifanya vitendo vya ukatili kwa mtoto tena wa kiume mwenye umri wa miaka 8. Sasa mama aligundua baada ya kuwa kwamba akiwa anamuogesha mwanae anakuta kwamba amechafua nguo ya ndani anakuwa amechafua. Kwa hiyo mama ikabidi ampeleke hospitali kwamba huyu vipi, mbona kila akivua nguo anakuwa amejisaidia kwenye nguo. Kwa hiyo baada ya kumpeleka hospitali walimwambia inabidi uende polisi kuchukua P3. Alivyoenda polisi, alivyopewa P3, baada ya kurudi naye hospitali, madaktari kule walivyomchunguza mtoto wakamwambia, mama, mtoto wako anaingiliwa, kuna mtu anamuingilia, mtoto wa kiume mwenye umri wa miaka 8. Na mtoto alikuwa hasemi kwa mama yake kwa sababu alikuwa anaogopa, kwa sababu hawa watu ambao wanawafanyia watoto wetu hivi vitendo ni watu ambao wanakuwa wanawatisha sana watoto, wanakuwa wanawatisha mno kwamba ukisema labda nitakuua, sijui ukisema nitamuua mamako, sijui ukisema nitakufanya hivi. Huwa wanawatisha watoto mara nyingi. Kwa hiyo watoto wamekuwa hawasemi. Ndio hivyo ambavyo wanakuwa wanakutana nao, ambavyo wanafanyiwa na watu wabaya. Na hawa watu wako wengi sana, na hawa watu tunaishi nao ni watu ambao inawezekana kabisa tukawa tunaishi nao nyumba moja, ni watu ambao inawezekana tunawakabidhi watoto wetu mashuleni, walimu, kuna baadhi ya walimu wanafanya hivyo. Lakini pia vile vile kuna ndugu wa karibu wa humo humo ndani, anaweza kawa jirani, mpangaji. Yani hao ndio wamekuwa wakiharibu watoto kwa kiasi kikubwa sana sasa hivi. Nikisema hali ni mbaya, hali ni mbaya kweli kweli, namaanisha. Sasa msikilize mama wa mtoto huyo ambaye alikuja kugundua kama mwanae anafanyiwa vitendo hivyo vya kulawitiwa.
Ilikuwa siku ya Jumapili, mwanangu alikuwa na kawaida kujichafua. Kila ninapokuwa namuogesha jioni, nguo zake za ndani anakuwa amejichafua. Kwa hiyo baada ya kuona hali ile, kumuuliza, hanipi majibu mwafaka. Nikaamua kumchukua siku ya Jumatatu kumpeleka hospitali Tabata shule. Nilifika hospitali Tabata shule, wao wakaniambia kwamba nikachukue PF3 kwa ajili ya kuja kumchunguza mtoto. Kwa hiyo nilivyoenda pale Tabata polisi nikachukua PF3, nikarudi hospitali pale nikamchunguza mtoto wangu, madaktari wakamfanyia vipimo wakagundua amelawitiwa. Kwa hiyo baada ya pale ikabidi nikafungue kesi pale dawati la kijinsia na watoto pale. Nikabidi nikaandikia kwamba kesho yake nirudi, ambayo ilikuwa siku ya Jumanne. Nilivyorudi pale mtoto akachukuliwa maelezo, akamtaja mtuhumiwa. Namfahamu, nyumba ya tatu kutoka kwangu. Ni baba mtu mzima. Ana miaka 8, wa kiume. Alikuwa anamuita, anamtuma dukani, akamnunulia mafuta taa. Yaani kuna baadhi ya vitu anamuita, anamtuma gengeni, anamtuma dukani. Akimuita anamfungia mule ndani ya nyumba yao, anamtishia kwamba nitakuua, anamziba mdomo, anamuinamisha. Baada ya mtoto kutoa ushahidi pale polisi, alipomtaja pale, nikapewa arabi yangu, nikapewa na namba ya askari. Nikaja kufanya utafiti mwenyewe. Baada ya kugundua kwamba yupo, nilipigia simu askari wakaja kumkamata. Kwa hivyo ninavyoongea yupo kituoni. Kwanza inavyoonekana ni tabia yake, kwa sababu hata mtoto wangu mwenyewe alivyo, baada ya kubanwa zaidi, kuna watoto wenzie alishawahi kuwataja huko nyuma, ingawa baadhi walikuwa washama mtaani. Kwa hiyo ina maana huu ni mchezo wake huyu baba, sio mwanangu peke yake. Alimwambia nitakuua ukisema, nitakuua, nitakuvutisha bange. Tunasalimiana vizuri mpaka mamake mzazi anapita hapa, tunasalimiana vizuri tu. Kweli mwanangu hali yake bado sio nzuri, kwa sababu ile hali ya kujichafua bado inaendelea. Anaweza akakaa kwa siku, anaweza kutwa nzima, anaweza akachafua pensi 4. Nguo za ndani zile anachafua 4, 3. Bado yupo polisi na uchunguzi bado unaendelea.
Mama mkubwa wa mtoto pia aliongea, na yeye msikilize hapo.
Mimi kama mama mkubwa, maoni yangu kwa kweli sheria ipite, ifate, yani ifatishwe, sababu huwezi kujua karibu watoto wangapi. Leo hii tumegundua mtoto wetu sisi, kuna ambao hawaongei, wakishaona swala hilo wanaibu kuongea mbele za watu. Huyu mtu akirudi tena mtaani, na maana watoto watazidi kuharibikiwa wengi sana. Nikikwambia mimi kama mama mkubwa huyu mtoto, Mtoto bado yuko katika hali ngumu sana. Tumejaribu kuongea naye mtoto na tunaendelea kuongelea naye kwa sababu hatuwezi kujua alikuwa anamshawishi na nini yule baba. Anaweza akatokea mtu mwingine akaona labda mtoto huyu bado alishafanywa kile kitu akaendelea tena kukifanyia, kuendelea naye kufanya hicho kitu. Lakini tunajitahidi kama wazazi, japo mtoto bado hajakaa sawa, bado anaendelea kujichafua, hana amani, yani tunamvalisha pampers mpaka sasa hivi. Kwa naiomba serikali yangu itusaidie sisi wali wa chini huku. Hatuna sehemu ya kukimbilia zaidi ya serikali yetu. Hatuna uwezo wa kusema tutafanya hiki tutafanya kile, lakini itusaidie, itusaidie kwa roho moja. Na ikitusaidia sisi, na maana itakuwa imeokoa watu wengine wengi. Leo huyu baba asiporudi hapa mtaani, na maana watu wengi wataishi kwa amani. Lakini akirudi tena hapa, na maana watu watakuwa hawana amani. Watoto bado wataendelea kufanyiwa vitu vya kikatili. Watoto wengine kama nilivyosema hawaongei Laila, lakini wengine wanashindwa kuongea kutokana na vitisho wanavyopewa. Huwezi kujua anatishwa nini maana mtoto haongei. Umeona? Lakini mtoto kaa naye karibu, ukimuuliza kama mzazi, ongea naye. Na wito wangu pia kwa wazazi, tuwe makini kwa watoto. Mtoto unapoona ana tofauti, kaa naye chini, ongea naye kwa utaratibu. Kufokea haisaidii. Kwa maana ukiongea naye kwa kumfokea ataogopa kukwambia. Lakini ukiongea naye kwa utaratibu, mtoto atakwambia. Lakini ukiwa mkali kwa mtoto, na pia saa ingine tunasababisha sisi wenyewe wazazi, watoto wanakuwa wanatuogopa kutuambia vitu ambavyo fanyiwa. Lakini mtoto ukiwa naye karibu, akifanyia kitu kibaya atakwambia tu.
Lakini pia vile vile shangazi wa mtoto na yeye alizungumza kuhusiana na tukio hilo.
Mimi kama mzazi cha kuzungumza, kiukweli yule mtu hatakiwi kurudi tena hapa, kwa sababu baada ya kutokea tukio la mtoto wetu vingi vimejitokeza. Kuna mama ambaye mtoto wake alikuwa anafanyiwa, mwisho wa siku yule anafanya kisirisiri, akaamua kumpeleka kwa ndugu yake. Huyo mama, maana mtoto alikuwa anachafua nguo wa kiume, akampeleka kwa ndugu yake. Ndugu yake kutokana na ile hali akasema, hapana, huyu mtoto ni mkubwa, anaweza kwenda chooni, siwezi kufanya nini, kukaa naye. Akamrudisha. Na yule mama alivyoona akarudishwa, akaona itakuwa ni mambo ya kishirikina, haiwezekani mtoto umri huu bado anajisaidia. Kampeleka kwao kule, amekaa kamhamisha mpaka shule. Nao pia ndugu zake wameshindwa, wamesema hapana, hatuwezi, mtoto karudishwa hapa. Mama bado amelinyamazia. Kwa hiyo mimi wakati namueleza yule polisi, bwana kuna 1 2 3, akaniuliza nani, kabla fulani. Polisi yule ni wa jirani. Akasema huyo sio wa kuachiwa, kwa sababu mtoto wangu alimfungia masaa 3 wa miaka 2. Alivyomfungia tumemtafuta mtoto hajui kuongea. Baada ya kuona natoka naye, nikamwambia kwa nini umemfungia mtoto? Nilikuwa namsikilizisha kiredio. Huyu mtoto mdogo anaelewa nini kuhusu redio? Kwa hiyo nikamwambia mtoto wangu anaenda kuangaliwa. Ikikuta umemharibu. Mtoto alikuwa kuangaliwa kweli akakutwa mzima. Umeona? Kwa hiyo sasa sema huyu kweli ana vitendo. Tukakuta tukagundua tena kuna mtoto wa jirani yake naye alikuwa ameharibiwa, ila wale walinyamaza. Mtoto yule naye alikuwa ni mgeni tu amekuja akaondoka. Kwa hiyo huyu mtu hatumtaki aje mtaani kwetu. Tuna watoto wa kiume bado wadogo, akitolewa hapa kwa njia yoyote bado ataendelea kuharibu. Tunaomba serikali izingatie hili, kwa sababu kuna tabia, kuna wazazi wengine wana tabia, mtu kashamharibu mtoto, lakini akizunguka baadaye anaficha au anafatwa, anapewa pesa, kisha kishapewa pesa kesi anaizima, yule bado anaenda kuharibu watoto. Hicho kitu hatukitaki. Tunataka huyu mtu apotee kabisa, ikiwezekana sheria ifuate mkondo wake, aendelee kubaki huko huko. Kama anaona hili ni zuri, basi aende akafanyiwe huko na yeye. Baba wa miaka 51 wa mtoto wa miaka 8, uone kama amemwonea? Ni ukatili wa kijinsia. Kwa sisi hapa hatumtaki kwa kweli. Ni mkubwa, ukimwona anapita hapa anainamisha kichwa kama kondoo, kama hajulikani matendo. Nyumba wanakaa hawa watu wawili, yeye mama yake akiondoka anafungia watoto ndani. Hiyo ni tabia yake.
Kwa hiyo jamani, jambo kubwa wazazi wenzangu ambao mnasikiliza hapa ni kuendelea kuwa makini na watoto wetu. Tuongee na watoto wetu ukweli. Yaani sasa hivi iliyobaki ni kuzungumza tu na watoto ukweli kwamba bwana, mwanangu mzuri, wewe ni mwanaume.
Wewe ni mwanaume, wewe ni mwanajeshi, wewe ni kamanda. Lazima tuwaambie watoto wetu kwamba mwanaume, ili uweze kuwa mwanajeshi, uweze kuwa baba, uweze kuwa kamanda mkubwa kabisa, uweze kuwa yani wewe mwanaume mwenye minguvu yani. Uwe unaweza kuruka juu kama Superman. Usikubali mtu akuguse huku nyuma. Tuwaambie kabisa watoto wetu, tena hasa wa kiume, usikubali mtu akuguse huku nyuma. Mtu yoyote atakaye kuambia chochote au atakaye kugusa huko nyuma kwa namna moja ama nyingine, njoo niambie haraka. Usiogope, asikwambie kwamba atakuua, hawezi kukuua. Wewe kukuua huyo mtu hawezi, kwa sababu mimi mamako nipo au mimi babako nipo. Yani tuwaeleze watoto wetu ukweli kwamba sasa hivi hali ni mbaya, usikubali kufanywa hivyo, kwa sababu ukifanywa hivyo unaondolewa wanaume wako. Wewe huwezi kuwa mwanaume kamili, huwezi kuwa baba, huwezi kuwa mwanajeshi, huwezi kuwa mtu ambaye unaweza ukabeba chuma. Yani unamwambia kwamba ukifanywa hivyo unaondolewa wanaume wako kabisa, wewe unakuwa mjinga, unakuwa ni mtu ambaye hueleweki kwenye hii dunia. Tuwaeleze tu watoto wetu ili watoto wetu wasifanye nini, kujilinda wenyewe ikiwezekana, kuelewa, yani kuwa tuwape, tunasema tuwape watoto wetu awareness, tuwape kitu ambacho atakuwa nacho kichwani kwao, kitu kibaya kuhusiana na vitu vibaya ambavyo vinafanya nini, vinafanyika sasa hivi. Tuwaeleze tu ukweli, tuwaambie watoto ukweli ili watoto wetu waweze kuwa makini. Watoto wetu manake unajua sawa mama utamlinda mtoto wako ukiwa naye hapa, lakini pia unajua sawa na kumlinda sawa, lakini tusiamini pia watu, tusiamini majirani, tusiamini wapangaji na watoto wetu, tusiamini ndugu. Unajua watoto wengine wanafanya hivyo vitendo na ndugu, mwingine babu, mwingine baba mkubwa, mwingine baba mzazi, mwingine baba mdogo, mwingine mjomba, wote wanafanya hivyo vitu. Pia tusiwaamini watu na watoto wetu wadogo, tuwe nao karibu na tujenge mazoea ya kuzungumza nao mara kwa mara, kwa sababu ukisema kwamba namwangalia mwanangu hapa, huwezi jua huko anakokwenda, pengine shule kama hivyo au njiani atakutana na vitu gani au mtu ataweza kumwambia nini. Kwa hiyo kikubwa ni kuwaambia tu watoto wetu waweze kujua kwamba hicho kitu ni kibaya na hakitakiwi kabisa kwa mtoto wa kiume, na sio mtoto wa kiume tu, hata mtoto wa kike. Hicho kitu hakitakiwi mpaka utakapokuja kuwa, kama mtoto wa kike unaambia mpaka utakapokuja kuwa mkubwa, na mpaka kwa mtoto wa kiume umwambie kwamba mwanaume hairuhusiwi kabisa kufanya hivyo, ni kuondoa heshima yako na kuondoa wanaume wako. Tuwaeleze ukweli watoto wetu ili waweze, kama mama haupo au yeye yupo shule, aweze kujiprotect yeye mwenyewe, kwa sababu kama juzi nimepata taarifa kwamba kuna mtoto wa miaka 12 yuko darasa la 6. Walimu wamekuja kugundua kwamba mtoto analawitiwa na mtoto mwenzie hapo hapo shuleni. Umeelewa? Huyo mtoto mwenzie baada ya kuulizwa kwamba wewe tabia umeipata wapi, anasema kwamba na yeye kuna mwanafunzi mkubwa wa hapo hapo shuleni alikuwa akimlawiti. Tangu lini? Anasema tangu akiwa yuko darasa la 2. Huyo mwanafunzi ambaye alikuwa akimlawiti yeye alikuwa yuko darasa la 7, ambaye ameshamaliza shule sasa miaka mingi. Kwa sababu sasa hivi wenyewe wote wako la 6. Sasa darasa la 6 huyo sasa anasema hivyo vitendo baada ya kuwa anafanyiwa, na yeye akawa anafanyia watoto wenzie. Kwa hiyo kuna watoto wengi sana ambao wanafanyia hivyo vitendo. Yaani ni kama mtoto ambaye alikuwa amefundishwa, sasa na yeye anafanyia wenzake hivyo vitendo. Sasa imagine wewe mtoto wa darasa la 6 miaka 12, wazazi wake wamekuja kugundua kwamba mtoto wao anafanyiwa na hivyo vitendo. Lakini baadaye, baada ya wazazi kuitwa na watoto kuitwa, mtoto mwingine akasema na yeye huwa anafanyiwa na mtoto huyo huyo ambaye wazazi wake wamegundua kwamba amekuwa akilawitiwa na mwenzie. Umeona? Kwa hiyo umeona jinsi cheni ilivyokuwa kubwa, kwa sababu yeye kafanyiwa hivyo, yeye kamfanyia mwenzie, na mwenzie anamfanyia mwenzie, na mwenzie anamfanyia mwenzie. Umeona jinsi mtandao ulivyokuwa mrefu. Kwa hiyo kikubwa ni kuwaeleza watoto ukweli kuhusiana na hali jinsi ilivyokuwa mbaya sasa hivi kuhusiana na ya masuala ya vitendo hivi vya ulawiti. Lazima tuzungumze nao watoto wetu waelewe kwamba hichi kitu ni kibaya. Kwanza achilia mbali tu kibaya duniani, hata kwa Mungu ni kibaya. Hata Mungu hapendi. Watoto wengi sana sasa hivi wameharibika. Sasa hivi dunia imejaa wanaume ambao hawaeleweki kutokana na matendo kama haya, ukatili ambao wanakuwa wanafanyiwa tangu utotoni mpaka wanapokuwa wakubwa.